Ndugu Naibu Spika, viongozi mbalimbali. Nasimama mbele yenu kwa niaba ya Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wote ninyi mnafahamu kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa muasisi wa chama chetu cha TANU na baadaye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunapoadhimisha miaka 100 ya kuzaliwa kwake, vile vile tunatambua mchango wake mkubwa kwa chama chetu cha Mapinduzi na kabla ya hapo kwa chama cha TANU. Nichukue nafasi hii kuhakikishia kwamba tutaendelea kufuatia na kuzingatia misingi imara aliyotuachia ndani ya chama chetu. Lakini kwa kumalizia niseme hivi, naomba kuuliza maswali mawili. Swali la kwanza, tuna nchi 54 za Kiafrika. Ni vizuri mfanye utafiti kujaribu kugundua katika hizo nchi 54 za Kiafrika ambazo nchi zote hizi zilikuwa na viongozi tangu uhuru mpaka leo, ni nchi ngapi zinaendelea kuthamini kiongozi wao wa kwanza? Kwa kadri mimi ninavyofahamu ni nchi mbili tu. Ya kwanza ni Tanzania na ya pili ni Afrika Kusini. Kwa hiyo ni vizuri kujiuliza kwa nini. Swali la pili ambalo ningependa tujiulize, Baba wa Taifa ameacha uongozi wa nchi yake miaka 40 hivi iliyopita na amefariki karibu miaka 30 iliyopita. Kwa nini bado tunamkumbuka? Kwa nini bado yuko kwenye mioyo yetu? Kwa nini bado yuko kwenye midomo yetu? Nadhani sababu ambazo tutaweza kuzigundua ni sababu zinazohusiana na maneno ambayo mara kwa mara yanarudiwa: utu, ubinadamu na kadhalika. Tukijiuliza haya maswali mawili kila wakati, tutakumbuka misingi aliyoacha Baba wa Taifa. Tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mama Maria kwa kuandaa shughuli hii na kwa kutualika. Na mama, asante sana.
Ni.